Naam, tukianza taarifa hizi ni kwamba wanakandarasi kutoka kaunti ya Bungoma wanalalamikia kutolipwa pesa kwa kandarasi walizopewa na serikali ya kaunti ya Bungoma. Kwenye kikao na wanahabari mjini Bungoma, mwenyekiti wa wanakandarasi hao Michael Nyongesa anasema mali ya baadhi ya wanakandarasi hao imewekwa kwenye mnada. Mwanahabari wetu Edna Munyei anatukunjulia jamvi la TV Magharibi jioni na kina cha taarifa hiyo.
Kulingana na Nyongesa, bajeti ya ziada iliyowasilishwa kwenye bunge la kaunti ya Bungoma haijajumuisha pesa ambazo wanakandarasi wanadai na kuitaka serikali ya gavana Ken Lusaka kuhakikisha kwamba inaangazia swala hilo. Nyongesa anasema kwamba iwapo serikali ya kaunti haitawalipa pesa basi watalemaza miradi ya serikali, kwani wengi wao hawana pesa za kujikimu kimaisha kama vile kuwalipia wanaokaro shule zitakapofunguliwa mwakani.
Kwa majina naitwa Michael Nyongesa Mahanu, nikiwa mwenyekiti wa Bungoma Contractors and Suppliers Organization, na tumekuwa leo na mkutano wetu wa mwaka na tumekubaliana kwa mambo moja mbili.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa wanakandarasi hao Isaac Wanyonyi ameishtumu idara inayosimamia kandarasi kaunti hii kwa kutoa masharti kwa wanakandarasi ambayo hawaafikii na kupelekea wengi wao kunyimwa kandarasi hizo.
Kwanza nataka kusema ya kwamba hii department ya procurement ambayo inaongozwa na supply chain management one Alex Odange, very notorious, yeye ndiye amekuwa akileta conditions kuwekelea local contractors conditions zile ambazo wanajua wako na marafiki zao kutoka nje ya kaunti hii, so that wanajua watu wetu they cannot meet, wakiimport contractors from without this country, especially hiyo department ya roads. Sisi tunataka kuambia Bwana Odange ya kwamba you have a history mahala popote umetoka, especially Nzoia iko on its knees, na sisi kama contractors wa Bungoma hatutakubali wewe utuweke sisi kwa makoti. Hiyo ofisi tunakueleza ya kwamba uliingia, watu walikuwekwa wakatoka wakaenda, ni wakati wako wa kutoka ukwende. Steve K alisema watu wa masuti kila wakati uko na suti, wewe ulikuja kutunyanyasa. Tunakuambia ya kwamba wewe toka kwa hiyo ofisi na mtu mwingine hapo. In fact, our advice is ni kuambia His Excellency the Governor this time tunataka tuwe na msichana mwanamke ambaye anaongoza yetu, kwa sababu wanaume wametuleta down.
Wanakandarasi hao pia wanalalamikia kunyimwa baadhi ya kandarasi kubwa na kutolewa kwa wanakandarasi kutoka kaunti zingine ambao wanadai kwamba mtu mmoja anaendesha miradi miwili.
Sisi kama contractors wa Bungoma County, haswa vijana, tunataka kuomba serikali ya Bungoma County. We hear the budget imepelekwa assembly, supplementary budget, lakini hatujaona wakiweka pending bills. Watu wetu wanakuwa auction. Some of them wamekuwa auctioned like 2 weeks ago. Hatujui wataanzia wapi iwapo hivi sasa county government budget yenye supplementary budget yenye imeunda wakati huu haija factor in the pending bills. Watu wetu wa Bungoma County, sisi tutaenda wapi iwapo wao hawatukumbuki sisi?
Sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba kandarasi zote zinatolewa kwa uwazi.
Tafadhali tunaomba katika supplementary budget, kama hamutaweka pending bills, nasi pia hatutahakikisha project zingine zote hazitaendelea kama watu wetu wamekuwa auction na hawajui mahali wapi ndio wataenda. From January watoto wanafungua wanaenda shule.
Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Edna Munyei.